Miaka ya karibuni zao la parachichi limekuwa likilimwa kwa wingi mkoani Njombe, ambapo tayari wakulima mkoani hapa wameshaanza kuwekeza kwa wingi. Kwa kulitambua hilo, waumini kutoka kanisa la KKKT Diocese ya Kusini Magharibi mkoani Njombe wamefunga safari kutoka wilayani Makete mpaka kijiji cha Igagala na kukutana na mtaalamu wa kilimo hicho Obed Mgaya ili kujifunza namna bora ya uzalishaji wa zao la parachichi. Jofrey Augstino Ngogo ni katibu mkuu wa diocese hiyo, hapa anaeleza dhima ya safari yenyewe.
Lengo la kuja na wakulima hawa hapa ni kuwawezesha wapate maarifa kuhusu namna ya kuendesha kilimo cha miparachichi, kwa sababu tumeanza na zoezi la kuwagawia miche baada ya kuzindua mradi tarehe 19 mwezi wa kwanza. Tunategemea nguvu ya Wakristo mmoja mmoja na jamii tuseme kwa ujumla. Kubwa zaidi ni kuwajengea uwezo wazalishe kwa namna ambayo itawawezesha kuendesha kilimo chenye tija. Nguvu wanayokuwa wamewekeza shambani, mwisho wa siku iwape mapato makubwa.
Wakati akitoa mafunzo hayo kwa vitendo katika mashamba darasa yaliyopo katika kijiji cha Igagala, akawakumbusha umuhimu wa kutumia maafisa ugani waliopo katika maeneo yao, huku akionya tabia ya baadhi ya wawekezaji kutumia kilimo cha simu badala ya kufika mashambani.
Kuna mashamba ambayo unaweza ukawa umepanda bila kutumia mtaalamu, ukashtuka kwamba miti shamba lako utavuna miaka 5, 6, 7 miti na kauka. Kwa hiyo udongo ulioko hapa kwenye eneo hili hapa sio mzuri kwa parachichi. Ni kaeneo kadogo tu. Unaona? Ukiangalia nyuma yako hapo kuna miti ya maparachichi iko vizuri. Lakini ni eneo tu hii miti michache tu hapa kama hata miti 7 8 hivi. Kwa hiyo unaona imebadilika, haina matunda, na kama vitunda vipo ni dhaifu. Kwa hiyo ni hali ya udongo. Kwa hiyo tunaomba tujitahidi sana kutumia wataalamu namna ya kufanya nini eneo ambalo unataka kupanda parachichi.
Mara baada ya kupata elimu hii, baadhi ya waumini walioongozana na ujumbe huu akiwemo Erisia Nyato wakakiri kuwa kilimo cha parachichi kinahitaji elimu ya kutosha, huku akiwasihi akina mama kuwekeza katika kilimo cha zao la parachichi.
Tujitahidi wa mama tujikite sana kulima parachichi. Parachichi inaokoa sana kwa mama, maana ukipanda mwaka huu, mwaka wa pili unaanza kula mchumo wa kwanza, mwaka wa tatu unakuwa sokoni zaidi. Lakini ninachoshauri zaidi wa mama wenzangu, wajitahidi sana tujikiti kulima parachichi. Nimelima nina kama eka 2.5, lakini miche inayochumwa kabisa ni miche 57. Miche 57 nimepata, nilianza kupata mafunzo, nimeelimika vizuri. Kwa mwaka huu nimechuma mchumo wa kwanza, niliyatunza vizuri. Nilivyoyatunza mchumo wa kwanza kwa mwaka huu nimechuma milioni 3.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.